Luskomba ni mtaalamu kutoka Halmashauri ya Wilaya Tunduru. Tuko hapa Mbeya kwenye uwanja wa John Mwakangale kwa ajili ya kuwafundisha wakulima kanuni bora za kilimo, ufugaji na uvuvi. Lakini kama tunavyojua kuna kauli mbiu ambayo chagua kiongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Halmashauri ya Wilaya Tunduru tuna vipando vingi sana na vipando jamii ya mimea ya mboga mboga, lakini pia ni tiba kwa matumizi ya wanadamu kwa kiafya. Tuna mboga aina mbalimbali. Tuna mboga ambayo inaitwa beetroot. Beetroot ni tunda jamii ya karoti, lakini pia majani yake yanaliwa kama mboga ya majani, mfano vile chaina. Lakini faida mojawapo ya beetroot, inaongeza damu kwa haraka sana, lakini pia inasaidia watoto wenye shida ya sickle cell. Lakini pia tuna mboga jamii ya minti. Minti ni mboga lakini ni tiba asili ya mboga mboga. Hii minti inasaidia sana kwa wale wenye shida ya kinywa cha mdomo, lakini pia inasaidia kwa wale wenye shida ya kichefuchefu mara kwa mara. Kwa hiyo kuna mmea ambao aina ya minti upo katika wilaya ya Tunduru, hii pia inasaidia sana. Kama mnavyoona hapa kuna mmea unaitwa zuchini. Faida mojawapo ya zuchini huimarisha mifupa, lakini pia kwa wale wenye shida ya CD4 kushuka, hii zuchini huwa inafanya nini? Inapandisha. Lakini kuna mmea mingine pale aina ya red cabbage, ni jamii ya cabbage pia, kuna cauliflower, kuna broccoli. Hii yote husaidia kupunguza uzito mwilini, lakini pia ni tiba asili ya mimea ya mboga mboga. Tuna bustani za mjini, ziko za aina nyingi. Tunajua baadhi ya watu wana maeneo madogo, lakini wakija banda la Tunduru watajifunza kulima, kupanda bustani za mjini, mfano bustani za hewani pale, kuna bustani za ngazi, kuna bustani za viroba, kuna bustani za matairi, kuna bustani za hewani ziko pale, ambako pale kuna butternut. Tunakaribisha wananchi wa Mbeya na maeneo tofauti waje kwenye banda la Tunduru, waje wajifunze kanuni bora za kilimo na mboga jamii ya tiba asili ya mimea katika banda letu.
Kwa jina naitwa Suzana Serafimu Mtazama, natokea Halmashauri ya Wilaya ya Tunduru. Mimi ni mjasiriamali ambaye najishughulisha na ubanguzi na uuzaji wa korosho jumla na rejareja. Nataka nikuonyeshe kwamba tunaipataje hizi korosho, maana ukiangalia hapa tuna korosho aina tatu tofauti tofauti. Tuna hii korosho ambaye tunachukua kwa mkulima, korosho ghafi, tunaichemsha ndani ya dakika 30. Badala ya hapo tunaianika ndani ya siku 2, korosho inakuwa tayari. Tukimaliza tunaibangua kwa kutumia mashine, tunaipata korosho ambayo hii hapa. Hii korosho tunaianika pia ndani ya siku 2 mpaka siku 3, ili ganda linabadilika lote linakuwa jekundu. Baada ya hapo tunatumia visu vidogo vidogo kumenya, tunapata hii korosho ambaye ni white. Hii korosho inaliwa lakini pia inatengenezewa maziwa. Lakini tuna korosho ambazo tumeongeza vionjo, tunaongeza utamu. Ni kama hii hapa. Hii ni korosho ambaye tunaita roasted, imekaangwa, imetiwa chumvi na mafuta. Lakini kuna mtu anasema hapana, mimi sitaki chumvi wala mafuta, sili chumvi, lakini naipenda korosho iliyokaangwa. Tuna hii korosho ambaye ni brown. Kiangalia hapa unaiona ni korosho ambaye haijatiwa kitu chochote kile, tumeoka kwa kutumia moto tu bila kutia kitu kingine chochote. Lakini hapo hapo kuna mtu anasema mimi nimeelewa hizi korosho lakini nahitaji maziwa ya korosho. Na kuelekeza tunapataje sasa maziwa ya korosho? Tunachukua hii korosho yetu mbichi, tunachukua maji safi, tunachukua asali. Asali utaweka kadiri ya wewe unavyopenda. Kama unapenda sana au unapenda kidogo utakadiria kidogo. Kwa mfano ukichukua korosho robo kilo, unatia asali vijiko 2, vanila kijiko kimoja na maji kiasi. Badala ya hapo una blend. Kuna mtu anasema mimi hapana, nahitaji appetite zaidi. Tunatengeneza mpaka korosho ambaye ina chumvi na pilipili. Kwa hiyo tunatengeneza, tuko Tunduru. Ili ganda la korosho ngumu, una uwezo wa kutengenezea mafuta ambaye yanazuia nyoka kuingia majumbani, yanazuia mchwa pia. Karibuni sana Halmashauri ya Wilaya Tunduru, tuna vitu vizuri na maziwa yetu yanapatikana Tunduru. Ukifika Tunduru tuna namba za simu hapa, tunapatikana pale. Karibu sana. Korosho zetu tunauza bei nafuu, lakini pia usisahau kuchagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu wa kilimo Mifugo na Uvuvi.
Kwa majina naitwa mjasiriamali Rosina Lazaro Komba, natokea kata ya Nandembo, wilaya ya Tunduru. Mimi nimekuja na bidhaa ambayo ya biskuti ambayo inatokana na bidhaa ya muhogo. Nimeongeza thamani muhogo. Kwa hiyo huu muhogo ninaumenya, nikishaumenya ninauanika, nikishauanika unatokea vipande vidogo vidogo kama hivi, alafu ninasaga. Nikishausaga napata unga, nikishapata unga natengeneza biskuti. Pia nimeongeza thamani tena, natengeneza tambi za unga wa muhogo kutumia kifaa hiki hapa nilichokishika mkononi. Na hizi biskuti ninaoka kwenye oven. Kwa hiyo karibuni sana Tunduru, msisahau kuchagua viongozi bora kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi. Karibu sana Tunduru.
Kwa majina naitwa Ali Asmani Mbalale, ni mwenyeji wa wilaya ya Tunduru, kata ya Namwinyu, kijiji cha Ulia. Hii teknolojia hii tumetoka nayo mashambani kwa sababu kuna hali halisi ya joto kali kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo kwa kubuni nikaona labda nitengeneze mradi kama huu niweze kupoza maji, kwa sababu ukipoza maji hata kazi zako zinaenda vizuri. Material niliyotumia hapa ni mkaa, ambayo mkaa kwa shambani, kwa sababu unavuna miti ambayo unasafisha shamba. Ile shamba unasafisha, unachukua miti ile unachoma mkaa, unatengeneza sasa friji kwa muundo. Baada ya kuchoma moto unge iwe juu. Nilichukua mbao za kawaida tu, nyasi na karatasi, nikaweza kuweka hapo kwa ajili ya kuweka sildi. Ninapoweka sildi hapa kwa ajili ya, kwa sababu nikishaweka sildi, ninapoweka sildi huu mkaa unafyonza maji na unatunza ubaridi. Kwa hiyo unavyotunza ubaridi kwa nje, kwa hiyo unaingia mpaka ndani. Unavyoingia ndani unaweka vitu vyako vya kuweka kama vile mboga, nyanya, maharage, umevuna tu shambani mabichi unaweka humu kwa ajili kuendeleza ubaridi. Unaweza kuwa shambani umevuna nyanya zako zimeiva, mteja amechelewa kufika. Sasa wewe unafanyaje ili kuyaokoa? Basi unachoamua utengeneze kienge kikubwa kidogo ili uweze kupata nafasi ya kuweka yale nyanya zako. Kisha weka zile nyanya, baada ya hapo utakuta unaweza kukaa naye muda mrefu, mteja anakuja kupata, ukapata nafasi ya bei nzuri, ukapata zao lako ukauza. Hii jokofu gharama yake inategemea na ukubwa na hilo unalolitengeneza, kwa sababu hizi mbao utanunua, nyasi utawatuma watu. Kwa hiyo gharama yake inategemea na jinsi ukubwa wa hilo jokofu. Na washauri kuwa wasihangaike na umeme, kusema umeme nyumbani hakuna. Ukiwa shambani unatengeneza hili jokofu la asili, kwa hiyo unatunza vitu vyako, wala huwezi kwenda mjini, kwa sababu niende mjini nikanywe maji baridi. Maji baridi unayapata shambani huko huko.
Mimi naitwa Enoch Mwazembe, natokea kwenye banda la Tunduru, ni mjasiriamali. Kwenye kauli mbiu ya mwaka huu nadhani tumeshajenga mfumo huu wa biogas kwenye banda hili, na pia katika maonyesho haya ya Nane Nane nadhani kama wanavyoona, wanavyosikia kwamba nishati ambayo inatakiwa nishati bora ambayo kunatumia majiko safi ambayo anaimba mama mara kwa mara, tusiweze kukata miti, tusiweze kuweza kuharibu hali ya hewa kwa kawaida, ili tuweze kupata mvua kwa wakati. Kama mnavyoona, huu hapa ni mfumo wa biogas kwa ujumla. Kama mnaona pale, ile ni chemba ya kukorogea, na baada ya hapo tunamiminia hicho kinyesi kinakuja kwenye digester hili hapa, basi linatema upande wa pili kwenye chemba ya mtapiko. Baada ya hapo basi unaweza ukapata mbolea ambayo pia ni mbolea nzuri ya kwenda shambani inayochuruzika kutoka ndani ya mtambo. Kwa hivyo basi mimi nawaasa tu wanatunduru kwa ujumla waweze kujenga mitambo ya biogas kwa wingi ili waweze kunusuru mazingira kwa kutumia nishati ya biogas. Ni nishati nzuri pia. Nadhani watu wanahamasika na wanaona vizuri kabisa. Nadhani hata mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuja hapa, alikuja kuweza kuhamasisha pia kwamba angalau watu katika mkoa wake au wilaya yake waweze kujenga mitambo kwa wale ambao ni wafugaji. Matumizi haya biogas kwa ujumla ni nishati ambayo inawaka kama gesi nyingine ambayo unaweza ukapika kwa wakati na pia hata familia ikapata kula kwa wakati bila shida. Hata ingekuwa ni msimu wa mvua hamna shida yoyote. Wewe unakuta kwa pale gesi na kusubiri kama kawaida, wewe ni kuiwasha na kuweza kupika. Ukiweza kama ukijenga mtambo wako mkubwa zaidi ya huu, kwanza moja unaweza ukatotoleshea vifaranga ikakuwa vizuri zaidi bila kuathirika, ukatumia Kuna vyombo vyake ambao ni hita ambazo zinaweza zikafanya kuku wakue vizuri bila hata shida yoyote.